Maombi. Nataka nikutajie prayer point au vitu vya kuombea kwenye hiyo ajenda, natamani uvishike vizuri kwa sababu ni muhimu. Cha kwanza, omba toba kama kuna mambo mabaya uliota kisha yakatokea. Omba toba. Kuna mambo mabaya ulioteshwa kisha yakatokea, mathalani kifo, magonjwa, ndoa kuvunjika, mimba kuharibika, kufukuzwa kazi na biashara, iwe ni vya kwako ama vya mtu mwingine, ulishirikishwa vikatokea. Toba, matengenezo, kurudi kwa Mungu kwa sababu Mungu alikushirikisha. Cha pili, ombea lango lako la ndoto lipitishe vitu vya kimungu peke yake. Achilia damu ya Yesu kwenye mimo ya milango ili kuachilia ulinzi, sawa na Kutoka 12:13. Wakapaka damu ya mwana-kondoo kwenye mimo ya milango. Anasema yule mharibifu alipokuja, alipoona damu hakufanya kitu. Kwa hiyo achilia damu kwenye malango ya lango la ndoto yako ili lipitishe cha Mungu peke yake. Adui asipitishe cha kwake kwenye lango lako la ndoto. Jambo la tatu, kemea, vunja, haribu mambo mabaya na magumu mazito uliowahi kuyaota halafu hukuyachukulia hatua. Sasa hivi tunavyozungumza, najua kabisa kuna vitu uliwahi kuota lakini ulipuuzia, na ulipopuuzia vikatokea, ama vingine bado havijatokea. Kemea, vunja, haribu, teketeza kwa kadiri Roho Mtakatifu atakavyokujalia. Jambo la nne, ombea maeneo uliyowahi kuota halafu mwili wako ukapata madhara. Kuna watu mliota ndoto ukasikia maumivu, ukasikia uvimbe, udhaifu na saa zingine mpaka ulemavu. Wengine inawezekana mliota mmepata ajali na ni kweli ikatokea. Ombea maeneo ambayo uliwahi kuota halafu mwili wako ukapata madhara. Bandika mkono, ombea, achilia damu ya Yesu. Kama ni sumu, ni chochote kilichopandwa, ng'oa kwa jina la Yesu. Tano, mwombe Mungu akupe kifua cha kutunza siri ya mambo uliyoyaota. Usiwe mwepesi wa kushirikisha, kuongea na kusema na kumwambia kila mtu juu ya kile ulichokiota. Nitarudia haraka haraka ili tunapoingia kwenye mambo juu tunaombea nini. Omba toba kama kuna mambo mabaya uliota yakatokea. Mbili, ombea lango lako la ndoto lipitishe cha Mungu. Tatu, kemea, vunja, haribu mambo mabaya magumu uliowahi kuyaota bado hayajatokea. Ombea maeneo yaliyowahi kuota halafu mwili wako ukapata madhara, maumivu, uvimbe, udhaifu na ulemavu. Tano, mwombe Mungu akupe kifua kutunza siri za mambo uliowahi kuyaota katika maisha yako. Usiwe mwepesi wa kushirikisha kila mtu. Nina uhakika kwamba utakuwa umefika mahali sasa umedaka kitu. Na tunapoingia kwenye maombi sasa, ninatamani tafuta mahali pazuri. Mungu nisaidie. Tunataka tuombe. Tunaombea hizi ajenda. Mungu ametupa huo muda wa kuweza kujifunza, sasa tunahitaji kuomba. Jambo la kwanza, tutaanza na toba. Nitakuongoza sala hii, ibebe kuwa ni ya kwako, kutubu kwa ajili ya chochote juu ya ndoto, lakini yale ambayo tumeyaota yakatokea, twende kwa toba. Lakini hii toba pia inaturejesha kama ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, unatamani kumpokea Kristo kwa ni Bwana na Mwokozi wako, ni muda huu tutalibeba toba kwa upana wake. Wale ambao waliokoka wakarudi nyuma, ama ndo mara yako ya kwanza unataka kumpa Yesu maisha, toba hii pia itakufaa. Kwa ibebe kama ni ya kwako, alafu tutaendelea na vitu vingine. Weka mkono wako kifuani, alafu nifuatishe maombi haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu. Rudia tena: Baba, katika jina la Yesu, ninaomba unisamehe, unisamehe kabisa dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nisizozikumbuka. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, shetani, dhambi na majaribu yasinishinde, katika jina la Yesu. Ninaomba e Bwana, kuanzia leo wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Lakini Baba, ninaomba toba mahali popote ambapo uliniotesha ndoto Nikapuuzia, sikufanya chochote, nikanyamaza kimya. Nilitafuta msaada wakati wewe hujanituma. Niliwasimulia watu wakati halikuwa ndilo ulilotaka nilifanye. Na kuna ndoto zingine mbaya niliota zikatokea. Unirehemu kwa kufanya uzembe. Unirehemu kwa kuwa na mkono wa ulegevu katika utumishi wako. Unisamehe na kunitakasa kabisa katika jina la Yesu. Ninaomba kuanzia leo hii, Mungu, fungua ukurasa mpya kwenye maisha yangu na hasa juu ya mahusiano yangu mimi na wewe kwenye ajenda ya kimawasiliano kupitia njia ya ndoto. Ukanirehemu, ukanisamehe, ukanitakase, ukanifinyange na kunikarabati kwa upya, ukafanye vile upendavyo sawasawa na kusudi lako. Ninatamani kuona mkono wako, wema na fadhili zako zitembee pamoja nami kwa upya. Ninaombea e Bwana, huduma na utumishi huu uliouachilia kupitia ndoto, nikawe mwaminifu kwa viwango vya kimbingu. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Sasa ninajua ndani yako unaweza ukawa unasikia bado kuachilia moyo wa toba. Hebu twende na toba ya kila mmoja binafsi sasa, baada ya hii ya pamoja, kila mmoja kwenye eneo la kwake. Unajua wapi ulipokosea. Inawezekana katika hivi nilivyovitaja sivyo ambavyo ulitamani uvipeleke mbele za Bwana kwa toba. Hebu vitaje, viachilie mbele za Bwana dakika kadhaa kabla hatujaingia kwenye ajenda yetu ya pili. Baba, katika jina la Yesu, turehemu Bwana. Tunajua sisi ni wanadamu, kuna mahali tumekuwa wadhaifu, kuna mahali tumefanya chini ya kiwango, kuna mahali tumekuwa wazembe, kuna mahali tumefanya chini ya kile ulichokuwa umekusudia Bwana. Tunaomba toba na rehema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu yako na neema yako ya kimbingu ituatamie, itusafishe, itutakase, itufinyange. Tunasihi damu ya mwana kondoo, tunasihi damu ya mwana kondoo itufinyange na kutukarabati kwa upya, ikafanye kitu kipya ndani yetu. Tunachotamani Bwana, damu yako itupatanishe, itushikamanishe na wewe kwa upya. Hatutamani kutengwa na uso wako kwa namna yoyote, katika jina la Yesu. Tunajua damu ya mwana kondoo msalabani ndiyo iliyoachiliwa, iliyomwagika ili Bwana tupate ondoleo la dhambi, na huko ndiko tunakojishikamanisha na kujiachilia katika jina la Yesu. Tunanyunyiza damu ya mwana kondoo, tunaachilia uweza, mamlaka na nguvu zako. Onekana mwenyewe, fanya tenda kwa viwango vya kimbingu katika jina la Yesu. Ninaituma damu ya Yesu kwenye nafsi ya kila moja, kwenye roho na mwili wake, popote na chochote kinachoutenga na uso wako, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo, katika damu ya mwana kondoo. Tunajishikamanisha na wewe Bwana, si kwa haki wala kwa matendo yetu, bali kwa damu ya mwana kondoo, ikatunene mema, ikatutamkie mema, ikaachilie upatanisho, ikatushikamanisha na wewe kwa upya katika viwango vya kimbingu, katika jina la Yesu. Tunalitaja jina lako na damu yako, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo Bwana tunaombea lango letu la ndoto, mahala ambapo Mungu umekuwa ukipapitisha kuachilia ndoto, tunalitakasa na kulikomboa kwa damu ya Yesu. Mimo yake tunaipaka damu ya Yesu, ili Bwana ndoto tunazoziota ziwe ni zile zinazotoka kwako, katika jina la Yesu. Tunavunja, tunaharibu, tunabomoa, tunateketeza kila kilicho cha adui kinachopitishwa kupitia ndoto, havina nafasi tena. Lango la ndoto likafunikwe kwa damu ya mwana kondoo, lango la ndoto likafunikwe kwa damu ya mwana kondoo, lango la ndoto likafunikwe kwa damu ya mwana kondoo, mimo yake ikafunikwe kwa damu ya Yesu. Na ile damu itakuwa ni ishara ya kwamba zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate lile pigo, zisitupate zile ndoto, zisitupate zile ndoto mbaya, zisitupate zile ndoto zisizotokana na Bwana. Kwa damu ya mwana kondoo tunanyunyiza hiyo damu kwenye mimo ya malango ya lango la ndoto katika jina la Yesu. Tunaachilia uwezo wako, mamlaka na nguvu zako, chochote cha adui kisipate nafasi. Tunaweka ukuta wa kiulinzi kati ya ndoto za adui na lango letu la ndoto katika jina la Yesu. Adui huna mamlaka Mbegu ya ndoto kwenye lango letu la ndoto, huna nafasi ya kupitisha chochote. Tunatangua, tunavunja, tunabomoa, tunaangamiza, tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu. Tunakuamuru kwa jina la Yesu, hauna mamlaka tena. Ile mitego yako yote, ule udanganyifu wako wote, katika jina la Yesu, na namna yoyote uliokusudia kupitisha ndoto mbaya, maagano na kila kitu kupitia vinywaji, kupitia vyakula, kupitia sindano, kupitia chochote, wanyama, picha za namna zozote, tunazikemea katika jina la Yesu. Hazina mamlaka tena kupitisha chochote, kupitisha chochote cha adui. Sikia lango la ndoto, hautaruhusu cha adui kisipate nafasi wala uhalali wowote kuachilia chochote, uharibifu wowote kwenye malango ya ndoto. Tunaung'oa na kuharibu katika jina la Yesu. Toweka kwa jina na kwa damu ya Yesu. Toweka kwa jina na kwa damu ya Yesu. Toweka kwa jina na kwa damu ya Yesu. Tunanyunyiza damu yako na moto. Tunaachilia mamlaka na uweza wako wa kimbingu. Simama mwenyewe, jitukuze na kujidhihirisha, ukafanye na ukatende kwa ukubwa, tukauone mkono wako na uweza wako, ukasimame mwenyewe ukijitukuza, ili jina lako lipate kutukuzwa. Tamalaki, tawala lango la ndoto, lisimame na kuachilia cha kwako peke yako. Ni njia ambayo Bwana unasema nasi. Tunatamani kuona mkono wako, tunatamani kuona uweza wako, tunatamani kuona neema yako ikiatamia lango letu la ndoto, likaachilie kilicho cha kwako peke yako katika jina la Yesu. Takasa na nafsi zetu pia, na zenyewe zimebeba vitu vingi. Tunaota ndoto ambazo Bwana zingine zimekuwa si njema kwa sababu ya vile tulivyolisha nafsi zetu, maneno tuliyoyasikia, vile vitu tunavyoviona, picha tunazoziangalia kwenye mitandao. Katika jina la Yesu ninatakasa na kukomboa nafsi ya mtu mmoja kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Picha chafu, maneno na kila ubaya ulioko kwenye nafsi yake, ninaukomboa, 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 ninaukomboa kwa damu ya mwana kondoo, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Kila kilichotunzwa kwenye nafsi hii tunakitomoa na kukitakasa kwa jina la Yesu. Tunakitenga na kila kibori kasiki na lango la ndoto. Tunalitapo rikasiko ropoko sakarapa, tunaliweka wakfu lango la ndoto, lifanye cha kwako, liwe mtumishi wako, lipitishe cha kwako, libebe taarifa za kwako, libebe message ya kwako, libebe ujumbe wa kwako. Lango la ndoto, sikia, ninakuamuru kuanzia leo, hautapitisha vya adui, hautapitisha vilivyo vichafu, hautapitisha vilivyo najisi, hautapitisha vyovyote vilivyobeba maagano ya kipepo. Ninakuamuru kwa jina la Yesu, damu ya Yesu na moto ikatamia lango la ndoto, ikaliatamia lango la ndoto. Cha adui hakina nafasi, cha adui hakina mamlaka, cha adui hakina uhalali katika jina la Yesu. Ninaachilia damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ikatamie, ikatunze, ikafunike lango la ndoto, cha adui kisipate nafasi. Ninakemea na kuvunja kila mabaya magumu na mazito tuliyowahi kuyaota bila kuyachukulia hatua. Yako mambo ambayo Bwana tuliyaota, ulitutahadharisha, ulitushirikisha kupitia ndoto, hatukufanya chochote. Tunasimama kama watumishi na watumwa wako kwenye madhabahu yako. Tunavunja na kuharibu, tunabomoa chochote. Kumbuka, chochote ulichowahi kukiota kibaya lakini hukukishughulikia, chochote ulichowahi kuota kilicho ambacho si sawa, ambacho moyo wako umekuwa ukikosa amani, lakini ulikiota kwenye ndoto, vunja, haribu, bomoa, teketeza, angamiza, kemea kila kitu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunavunja vunja kila ubaya tuliouota kwenye ndoto. Tulioteshwa, tunalishwa vitu vibaya, tunanyweshwa vitu ambavyo hatuvifahamu, tunaingizwa kwenye maagano, kwenye ibada zisizokuwa ibada ambazo ni za Mungu Jehova. Tunavunja na kuharibu ndoto zozote mbaya, kukimbizwa na watu, kukimbizwa na wanyama. Rika saka rapo kosika rapo kosika rapa kasaka. Pangua. Kumbuka zile ndoto zote ulizoziota mbaya ambazo hukuzishughulikia. Nenda sasa, kemea, vunja, haribu, teketeza, angamiza, futa kabisa. Riko sika rapa kasiko ropo kusaka rapa kasaka. Omba, omba, endelea kuomba, pambana tena, omba tena, pambana tena, omba tena, pambana. Ninatamani uombe. Ni muda wa kukemea kila kibaya ulichokiota, kila ubaya uliouota kwenye ndoto, kila ubaya uliouota kwenye ndoto, uliotengeneza madhabahu nyingine.
Ndani yako tunavunja vunja mahali walipokuwa wanatumia kuabudia miungu yao, mataifa waliotumiliki, juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wa majani na mabichi, katikati ya kila kona. Ninazivunja vunja madhabahu zilizojengwa kwenye malango ya ndoto, tunabomoa nguzo zao, maashera tunaziteketeza kwa moto, sanamu za kuabudia miungu mingine zilizoachilia kupitia malango ya ndoto tunazivunja vunja katika jina la Yesu, tunaziteketeza kwa moto, tunafuta hata mahali ambapo mapepo yalitumia kuabudia kupitia lango la ndoto katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Tunabomoa, tunaharibu, tunateketeza, tunaangamiza, tunafuta, tunaharibu, tunanyofoa kila kitu kilichopandwa kupitia lango la ndoto katika jina la Yesu. Zile ndoto mbaya, ndo morikasika rapa ukosika rapa kasaka, uliota na watu usiowajua, binti wamekuja kukuvalisha pete. Shika kidole chako cha pete. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Roho ya Yezebeli, roho ya Yezebeli ninaing'oa kwenye kidole chako. Rikasiko ropo kosaka rapa kasaka rapa. Ninanyunyiza damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto, damu ya Yesu na moto. Unakiona, unakisikia hicho kidole, kuna kitu kinafanyika. Ndio, kuna watu wanasikia kidole kinawaka moto. Ninavunja hilo agano la kipepo, nguvu za giza, roho ya Yezebeli ninaivunja na kuiharibu ndani yako, ninaikata kata katika jina la Yesu. Ndio, kuna watu wanasikia kidole kimekuwa na ganzi, ninafisha hiyo roho katika ng'oka, chia, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakuvua hiyo pete, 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 ninakuvua hiyo pete. Ndio, ziko pete zimegoma kutoka, ninaikata hiyo pete, ninaikata katika kwa jina la Yesu. Ndio, inakatika, inakatika. Uhalali wowote wa kiagano unavunjika. Umeota unafanya tendo la ndoa, uko kwenye ndoa lakini na mtu ambaye sio mume wako, ninavunja hilo agano la kipepo kupitia tendo la ndoa katika jina la Yesu. Unaota unanyonyesha wakati hujaolewa, ninavunja hilo agano. Unaota unanyonyesha watoto wakati hauna mtoto, ninavunja hilo agano. Pepo, pepo, rika sakarapoko sakarapa, spiritual husband and the spiritual wife, we break your pori kasiko ropo kosaka. Tunavunja maagano yako, tunavunja mamlaka na nguvu zako. Havina mamlaka, havina mamlaka kwenye mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya ibada, ni nyumba ya sifa, ni nyumba ya agano, ni nyumba ya koporika siko ropo kosaka rapo kosika rapa kasaka rapa. Tunavunja vunja na kuharibu, tunabomoa na kuteketeza, tunaharibu kila mapando, hayana mamlaka tena katika jina la Yesu. Tunaachilia neema ya kimbingu, tunaachilia mamlaka na nguvu zako za kimbingu. Ombea maeneo ambayo uliwahi kuota halafu mwili wako ukapata madhara. Ombea maeneo ambayo uliwahi kuoteshwa halafu mwili wako ukapata madhara. Mahali popote pale ulipoota kwenye ndoto, halafu baada ya muda ama baada tu ya kushtuka kutoka kwenye ndoto, ulisikia maumivu, ulisikia hali ya tofauti, ulisikia udhaifu, inawezekana ni uvimbe, inawezekana ni chochote ambacho kimefanyika. Weka mkono wako kama panaweza, ukaweza ukaweka, vinginevyo weka kifuani. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, ninasogeza maeneo ambayo watoto wako walionyeshwa, walioteshwa, uliwashirikisha juu ya kile kinachokwenda kutokea, halafu hawakuchukua hatua, na ghafla kukatokea madhara katikati ya maeneo ambayo kulifanyika hiyo kitu. Rika siko ropo kosika rapa kasaka rapa kasaka. Ninaachilia damu ya Yesu kuanzia utosi mpaka wayo, kuanzia utosi mpaka wayo, kuanzia utosi mpaka wayo, kuanzia utosi mpaka wayo, kwenye ngozi, nyama, mishipa na mifupa, kwenye mfumo wa chakula, kwenye mfumo wa maji, kwenye mfumo wa hewa, kwenye mfumo wa uzazi, kwenye mfumo wa mifupa, kwenye mfumo wa nyama, kwenye mfumo wa mishipa, kwenye mfumo wa ngozi. Ninanyunyiza damu ya Yesu ipenye kwenye kila kona na kwenye kila eneo, ukavunje vunje na kuharibu kila ubaya, ukayeyushe kila pando, kila sumu zilizopandwa huko ndani kupitia chochote. Ninazifyonza na kuziyeyusha kwa damu na kwa jina la Yesu. Toweka. Yes, kuna kitu kinafanyika.
Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika mahali hapo ulipo. Kunasikia maumivu, uliposikia udhaifu, unasikia namna ambayo sio ile uliyokuwa unasikia mwanzoni, unasikia kama vile huwezi ukafanya kama ulivyokuwa unafanya mwanzo. Ninaona kuna nguvu inapita, ndio damu ya Yesu na moto, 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 damu ya Yesu na moto. Ninayeyusha na kuvunja kila kitu, ninapasua na kuangamiza, ninateketeza kwa damu na kwa jina la Yesu. Ndio, hauna mamlaka kukaa na kushikilia kwenye huo mwili zile sumu zilizopandwa kupitia ile sindano uliochomwa, kupitia ile risasi, kupitia ule mshale na mkuki waliochoma. Ninaing'oa na kuifyonza hiyo sumu iliyopandwa, huo ubaya na chochote kilichopandwa kupitia hiyo zana na silaha waliotumia kupitisha hizo sumu, yeyuka kwa jina na kwa damu ya Yesu. Ndio, hiyo sumu inayeyuka, inakuachia na maumivu yanakata, udhaifu unatoweka, libo rikasiko ropo kosakarapa, uvimbe unayeyuka katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ninavunja na kupasua na kuharibu chochote cha uharibifu kilichopitia kupitia ndoto katika jina la Yesu. Zile ndoa zilizoharibika, Bwana ninazirejesha, ninazirejesha. Kuna watu walioteshwa ya kwamba ndoa itaharibika na kweli imevunjika, ninarejesha hiyo ndoa. Kuna watu walioteshwa watoto wao wameharibika na kweli ndivyo ilivyo. Waliota watoto wameferi na wameferi. Waliota watoto wanaumwa na ni kweli kuna tatizo la kuumwa. Waliota kuna watu wamepata ajali na ni kweli watu wakapata ajali. Tumeomba rehema, lakini Mungu akarejeshe vile vilivyoliwa na palale, vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na madumadu, akarejeshe ile miaka yibori kasiko ropo kosaka rapa kasiko ropo kosaka. Yesu, tunalitaja jina lako, tunatamka mamlaka na nguvu zako, uweza, upako, udhihirisho wako wa kimbingu penye kila mahali, ukaachilie marejesho kila palipoharibiwa katika jina la Yesu. Ninaachilia uponyaji. Ndio, ninaachilia uponyaji. Kuna huyu ambaye amelala kitandani, lakini alioteshwa kwenye ndoto ya kwamba anaumwa na amelazwa, na ni kweli amelala. Ndio, katika jina la Yesu ninakuamuru nyenyuka sasa, katika jina la Yesu. Mungu akutie nguvu, Mungu aimarishe viungo vyako. Uliota umepata ajali na ni kweli mwili wako kwenye sehemu za miguu umepoza, huoni tena uwezo wa kusimama tena. Weka mikono yako juu ya hiyo miguu, ninaachilia nguvu za kimbingu zipenye, zipite kwenye hiyo miguu, iachiliwe uzima na uweza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uliota umepoteza pochi, uchumi wako umevurugika, ndiyo ninarejesha kile kilichopotezwa kupitia pochi yako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Uliota mtoto wako amepoteza madaftari na peni, ghafla maendeleo yake shuleni yamefika mahali yameharibika. Tunarejesha mtoto kwenye nafasi namu na kwenye kiu ya kutaka kusoma katika jina la Yesu. Umepoteza kiatu chako, namu umiliki na utawala umetoweshwa kwenye maisha yako. Nguo yako ya ndani umeota imepotea, umepata changamoto kwenye mfumo wako wa uzazi. Tunatamka na kutaja damu ya Yesu na jina la Yesu. Unaota ndoto huko kijijini wakati wewe uko mjini, zile madhabahu za nyumbani zilizokukamata na kukufuatilia tunazipangua, tunazivunja, tunaziharibu, tunazibomoa, tunaziteketeza katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Tuna disconnect connection yoyote iliyoko kati ya madhabahu ya nyumbani kwenu, kule kijijini kwenu, namu na maisha yako ya mjini, na ndio maana hupigi hatua, kila unalolifanya halisogei. Ninapangua, ninavunja, ninaharibu, ninateketeza kila kilichokushikilia kutoka kwenye hizo madhabahu, vikaachie kwa jina la Yesu. Umemaliza chuo, umemaliza olevo, unaota masomo ya shule ya msingi, hapo ulipokwama, hayo maisha unayoishi chini ya kiwango, tunaachilia kukwamuliwa. Mungu aachilie mpenyo katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Umeota Biblia imepotea, mahusiano yako na ushirika wako na Mungu vimeharibika, kiu ya ibada, kiu ya kusoma neno haipo, Kiu ya maombi ya muda mrefu haipo. Ninarejesha huyo karapoko sikarapa kasaka, ninarejesha bori kasiko ropo kosaka, ninakutangua kutoka kwenye hilo kongwa, kutoka kwenye hivyo vifungo, kutoka kwenye madhabahu na maagano hayo, vikakuachie kwa jina la Yesu, vikakuachie kwa jina la Yesu, vikakuachie kwa jina la Yesu. Ubaya wowote unaotokana na ndoto zozote ulizoota, tunauvunja na kuharibu, tunaufisha na kuyeyusha. Mungu, zilikuwa ni zamani za ujinga, tulikuwa hatujui, umetufundisha sasa. Tunatamani ututoe huko kwenye kongwa hilo, kwenye vifungo na maagano hayo, kwenye magereza hizo zilizotushikilia muda mrefu. Tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza kukombolewa katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Wewe ni Mungu mwema, ni mwaminifu na ni msaada wetu wa karibu. Mungu, tunatamani utusaidie. Hiki tulichojifunza e Bwana toka tarehe 12 mpaka tarehe 26 tunakishikamanisha na madhabahu yako, ile madhabahu inayojibu na kutenda, ikashughulike navyo. Vingine tunahitaji kuviingiza kazini, kufanyia kazi. Mathalani, tujalie neema ya kuwa na utulivu baada ya kuota ndoto. Tujalie neema ya kuwa na vifua vya kutunza siri zako. Tujalie neema ya kuwa na usikivu wakati baada ya kuota ndoto. Tujalie neema ya kuwa wafuatiliaji wa ndoto tunazoziota. Ondoa ndani yetu kupuuza, ondoa ndani yetu uharaka, ondoa ndani yetu pressure, ondoa ndani yetu kila kitu ambacho kinaweza kikatuondoa kwenye utulivu, kwenye namna ya kukaa uweponi pako. Pale Mungu unapoachilia lango la ndoto, libebe ujumbe wako kwa ajili yetu. Tunajishikamanisha na wewe, tunalitamka jina lako, tunaachilia neema yako na uweza wako wa kimbingu utembee pamoja nasi sasa katika jina la Yesu. Wale wote waliojifunza somo hili, Mungu wafunike kwa damu ya Yesu. Hiki walichojifunza ninakificha ndani ya mioyo yao, ninakigonga muhuri wa jina la Yesu, adui asipate nafasi ya kuiba. Waliosikiliza vipindi viwili, vipindi vitatu, waliosikiliza mfululizo wote, ninashikilia hivi kwenye mioyo yao. Adui huna mamlaka ya kupora na kuiba chochote. Usiwarudishe tena kule mwanzo, kule Misri ambako waliteswa na namna ya kuweza kushughulika na ndoto. Wape kuwajibika kwa viwango ambavyo watauona mkono wako na neema yako katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Ukaonekane ukifanya, ukaonekane ukitenda kwa kubwa. Tunakuamini Mungu wetu kwamba unaweza na haujawahi kushindwa hata siku moja. Neema yako ndiyo inayoweza kutuwezesha katika kila hatua, hata katika majira haya tunakuamini Mungu upo. Sasa hebu libebe lile hitaji lako. Kuna kitu ambacho nahitaji Mungu aweze kufanya. Tulikwambia leo hatutapokea message ama simu za mahitaji. Kwa kama kuna lile hitaji ulilotaka kuandika message ama kupiga simu, hebu lishike, hebu weka mkono wako kifuani, halafu ninatamani tuliombee. Tunapoomba litaje lile hitaji lako, libebe lile hitaji lako. Bwana Yesu, tunayaleta mahitaji yako. Watoto wako na watumishi wako walikuwa wanatamani kupiga simu na kuandika message, mbali na hili la ajenda ya ndoto ambalo tumeenda nalo, lakini yako mahitaji mengine. Wako walio wagonjwa wenye changamoto za afya kadha wa kadha, ninawataja na kuwashikamanisha na madhabahu yako, ile neema yako na uweza wako wa kimbingu ukawatamie na kuwashika. Tembea pamoja nao, achilia uponyaji kwenye afya zao kuanzia utosi mpaka wayo. Ninanyunyiza damu ya Yesu na moto ikapenye na kupita kila mahali, ikaachilia uponyaji, ikaachilia uweza, ushindi na nguvu. Palipo na udhaifu ukawatie nguvu, palipo na unyonge ukawaimarishe, palipo na kushindwa ukaachilie kuwezekana katika jina la Yesu. Lakini pia wako walio wajawazito, ninawataja madhabahuni pako. Ninajua mahali wanapopita si mahali pepesi na mahali rahisi, lakini ni Mungu tuwezeshaye na tunayaweza mambo yote katika wewe unayetupenda, katika jina la Yesu. Tunza watoto walioko kwenye matumbo ya mama hawa, wale waliokaribia na kujifungua, wape mwisho mwema e Bwana katika safari hiyo ya kujifungua salama. Damu yako na neema yako ikapenye na kupita, uweza wako wa kimbingu ukadhihirike, ukaonekane ukifanya na ukitenda kwa ukubwa katika jina la Yesu. Ninawaombea wale wanaohitaji uzao katika maisha yao, ukawajalie hiyo neema. Achilia neema kwenye mfumo wa uzazi, damu yako ipite, ikanene, ikaachilie majibu ya maswali walio nayo, na nguvu zako zikadhihirike na kuonekana kwa ukubwa. Ninawataja wale e Bwana walioko kwenye changamoto Za watoto kushindwa kwenda hatua nyingine kwenye maisha yao. Kuna watoto hawajaweza kutembea, kuna watoto wanapata shida, viungo vyao havijakaza, bado vina namna ya kulegea. Kuna watoto hawawezi kupiga hatua nyingine, uweza na ufahamu wao haufanani. Wengine wamechelewa kuongea, wengine wamechelewa chochote kile kwenye maisha yao. Tunawataja hawa watoto na kuachilia mikononi mwako. Fanya, tenda kwa viwango vya ukubwa katika jina la Yesu na damu ya Yesu. Baba, hatuachi kuomba kwa ajili ya wale wanaohitaji wenzi kwenye maisha yao. Ni Mungu utupae, uliyekusudia, na hili ni ajenda ya kwako kiroho. Ndivyo ulivyosema, e Bwana, ndiyo uliye mwasisi na mwanzilishi wa ndoa. Achilia neema, washikamanishe na safari ya kile ulichokikusudia. Mwinulie binti huyu kaka ambaye Bwana umemkusudia, mwinulie kijana huyu binti ambaye umemkusudia, ili Bwana la kwako lipate kusimama. Damu yako na neema yako ikawatamie. Tunaombea uchumi wa watu ambao wanapita mahali pagumu. Kuna watu wanahitaji biashara zao ziweze kuongezeka, wengine wanahitaji mitaji, wengine wameandika barua ili kupata ajira, bado hawajaitwa kwenye interview, na wengine wanaenda kwenye interview. Ukawaonekania, ukafanye, ukatende kwa ukubwa, na neema yako Bwana isipunguke. Wako watu wamekamatwa na roho mbalimbali kwenye familia, roho za ulevi, roho za mitara, roho za kutokuolewa, roho za kutokuzaa, roho za uzinzi, roho za uasherati, roho za ulevi na roho zingine zozote. Tunapangua na kuvunja kila kitu, tunanyunyiza damu ya mwana kondoo. Neema yako na upako wako vikawatamie na kuwaficha, ukaonekane ukifanya na ukitenda, na jina lako lipate kutukuzwa. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni msaada wetu na kimbilio letu. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo tunaomba na kuyafunika haya yote chini ya damu yako, tukikuamini Mungu upo, unaweza na haujawahi kushindwa. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.